Ni kwamba tabia ya utoaji ni mojawapo wa mambo ambayo yanaufanya Uislamu wa Muislamu kuwa ni bora wa Uislamu. Kuna Uislamu na kuna Uislamu ulio bora. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuhimiza kwenye hadith alipoulizwa ni Uislamu upi ulio bora, akataja baadhi ya mambo, sifa au tabia ambayo inaufanya Uislamu wa mtu ni kuwa ndio Uislamu bora. Hadithi ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, hadithi ya saba, anna rajulan, ya kwamba mtu saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayul islami khair, ni Uislamu upi ewe Mtume alayhi salatu wasalam ndio bora? Kwa sababu Uislamu umekuja au iman ipo katika darajat. Kuna daraja ya juu na kuna daraja ya katikati, kuna daraja ya chini. Kwa hiyo ndio maana kuna Uislamu ambao ni bora zaidi kuliko Uislamu wa mwingine, na kuna imani ambayo ipo juu zaidi kushinda imani ya mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza swala hili akajibu kupitia kwa maneno haya yafuatayo. Akasema salawatu rabbi wa salamu alayhi, tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man araft wa man lam ta'rif. Hii hadithi amepokea Bukhari na Muslim, muttafaqun alayhi. Kwa hiyo Uislamu ulio bora Mtume alayhi salatu wasalam ameukusanya katika tabia mbili au mambo mawili. Jambo la kwanza ni jambo tabia ya utoaji, kutoa sadaqat, tut'im at-ta'am. Na Mtume alayhi salatu wasalam alihimiza zaidi katika sadaqat, sadaka ya kutoa chakula. Ndio maana imekuja kwa lafdhi hii ya tut'im at-ta'am, kwa sababu ndio miongoni mwa sadaka zilizo kubwa zinazohitajiwa zaidi na mwanadamu kushinda sadaka zingine. Leo mwanadamu na watu wengi sana duniani wanahitaji sadaka ya taam kushinda sadaka ya vitu vingine vyote, kushinda sadaka ya nguo, kushinda sadaka ya vitu vingine vyote, hata katika taalim pia, mambo ya masomo na mengineo. Kwanza kunatangulia haja ya mwanadamu ya chakula, ataam wa sharab. Hata taalim na masomo pia hayawezi kusomeka masomo likiwa tumbo lina njaa. Ikiwa mwanadamu yuko katika hali ya tabu na njaa na dhiki ya makhmasa, njaa iliyobana inayobana na kumkera mwanadamu, hakuna kitu kitakachoweza kuingia katika akili wala kupita kwenye fahamu au kuingia katika moyo. Ndio maana haja ya taam na sharab katika jamii za wanadamu ndio miongoni mwa haja zilizo kubwa kabisa. Na ndio maana ikawa ni miongoni mwa dua alizoomba Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, akikusudia dua hii kuiombea mji wa Makka na watu wake. Akaomba alayhi salatu wassalam, warzuqhum min athamarat la'allahum yashkurun. Katika zile dua zake alizoomba Ibrahim alayhi salam kwamba mji wa Makka uwe mji wa amani, kisha hapo hapo kadhalika akaomba alayhi salatu wassalam, warzuqhum min athamarat, akaomba kwamba mji wa Makka uwe ni mji utakaoletewa matunda mingi na vyakula vingi, kwa kufahamu na kuzingatia kwamba haja ya taam na haja ya sharab ni miongoni mwa haja ambazo ni za msingi katika maisha ya mwanadamu. Leo katika mambo makubwa ambayo dola na nchi nyingi duniani zinafanya bidii kuzuia na kuondoa katika utawala wa nchi ni uhaba wa chakula, dhiki ya njaa. Ndio maana nchi nyingi leo zinakwenda mbio katika masala ya food security, at-ta'min lilakl washarab wa-ta'am, kwa sababu wanafahamu kwamba hiyo ndio haja miongoni mwa haja kubwa za mwanadamu. Na ndio hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusudia kwamba ndio bora wa Uislamu wa Muislamu ikiwa atakuwa mstari wa mbele katika it'am at-ta'am. Hii iwe ni tabia ya Muislamu, hili liwe ni miongoni mwa mambo ambayo Muislamu ameyazingatia kwa ukubwa zaidi, si mambo ambayo leo wanaachiwa pengine wasiokuwa Waislamu ndio Watakuwa katika mstari wa mbele wa kuwalisha watu vyakula, wa kuwapa watu vyakula na kuwatoa watu katika dhiki ya njaa. Bilaksi, hili ni jambo ambalo Uislamu limelizingatia kwa mazingatio makubwa sana. Na ukiangalia utaona ndio jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza nalo alipoulizwa ayul islami khair, akatanguliza kwanza kabisa Mtume alayhi salatu wasalam it'amu ta'am, kulisha chakula. Ni tabia na ni jambo ambalo linafanya Uislamu wa Muislamu kuwa ni bora. Na tabia ya pili, wa taqra'u salam, na kutoa salamu ala man arafta wa man lam ta'rif, kutumtolea salamu kwa yoyote yule umjuae na usomjua. Na huu ni wasia wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao unafanya Muislamu wa mtu kuwa ni Uislamu bora, kwa maana ya kwamba lau Muislamu atabaki katika manzila au daraja ya kwamba anatoa salamu kwa Muislamu amjuae peke yake, atakuwa ni Muislamu, lakini usio Uislamu ulio bora. Huyo ni Muislamu wa Uislamu ulio daraja ya chini, anashindwa pakubwa sana na Muislamu mwenziwe ambaye yoyote amwonaye njiani maadamu ni Muislamu yusallim alayhi. Na hii ni amri na ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wasia ambao leo Waislamu, baadhi ya Waislamu au katika baadhi ya jamii za Waislamu wameufahamu wasia huu kwa namna mbalimbali, kwa njia tofauti tofauti. Wengine wakaleta tafsiri au fahamu ambao unanasibiana na hali zao au fahamu zao. Ukamwona Muislamu kabla ya kutoa salamu anamwangalia yule Muislamu aliyoko mbele yake, huyu nafaa nimpe salamu ama sifai kumpa salamu? Na yeye wajua kwamba ni Muislamu mwenzake, yeye waswali kama anavyoswali yeye, yuwafunga kama anavyofunga yeye. Dhahiruhu alislam, dhahiri yake ni Uislamu. Na maadamu ni Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakupa sharti kwamba umtolee salamu ikiwa wamjua peke yake. Na Mtume alayhi salatu wasalam kutoleza maneno haya, anafahamu ya kwamba itafika wakati Waislamu watakuwa wanatoleana salamu kwa kujuana. Fulani utampa salamu, asalamu alaykum, ikiwa unamjua. Lakini ikiwa ni Muislamu, unajua kwamba ni Muislamu na unafahamu kwamba huyu ana Uislamu, lakini la tusallim alayhi li sababin min asbabin la tastaqimu ma'a shari'ati alislam. Hapa ndipo miongoni mwa mambo ambayo yanapatikaniwa ndani yake nuksani na kunapatikaniwa ndani yake kasoro za baadhi ya Waislamu au Waislamu katika hali tofauti tofauti na kwa sababu tofauti tofauti. La msingi kabisa ni kuelewa katika hadithi hii ya kwamba Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwamba ubora wa Muislamu unapatikaniwa katika haya mambo mawili, na mahalu shahid tut'im at'am.